Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hayyakumullah, ndugu wapenzi Waislamu, na kukaribisheni katika kipindi chetu cha Mirathul Anbiya'i. Hivyo basi katika siku ya leo insha Allah, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na al-akh Ishaq atakayetuhudhurishia mada ambayo itakuwa ni yenye kwenda kwa unwani ya manzilatu al-ulama, manzilatu al-ulama. Hivyo basi ningependa pamoja nami muwe ni wenye kusikiliza na uweze kupata faida kwa kile ambacho alichotuandalia ndugu yetu katika imani. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina was sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyotangulia ni muendelezo wa vipindi vyetu vya Mirathul Anbiya, mirathi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibana fillah, leo ikiwa ni sehemu ya 4 katika vipindi hivi vya Mirathul Anbiya, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangazia manzilatul ulama, nafasi ya wanachuoni katika dini hii ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, ifahamike kwamba wanachuoni wana nafasi kubwa sana. Miongoni mwa nafasi za wana wazuoni, hum warathatul anbiya, ni warithi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, fima ja'u bihi, katika yale ambao wamekuja nao. Fahum qad warathu minhum alilma, hawa wanachuoni wamerithi elimu kutoka kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyosimuliwa na Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Yuwasema huyu Abu Darda, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, innal ulamaa warathatul anbiya, hakika ya wanazuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarathu dinaran wala dirhama, na hakika ya wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakurithisha pesa. Wa innama warathu ilma, isipokuwa hawa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wametoa urithi wa elimu. Faman akhadhahu, yoyote ambaye atakayechukua elimu hiyo, akhadhahu bihadhin wafir, atakuwa amechukua fungu kubwa katika mirathi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni la kwanza, ni miongoni mwa manzila za wanazuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amewapa tazkia hii kwamba wao ni warithi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na urithi huo ni urithi wa elimu, sio mali wala sio kitu kingine. Pia imethibiti kwamba katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala dhukira li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan, palitajwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama watu wawili, ahaduhuma abidun wal akharu alimun, katika hawa watu wawili mmoja wao ni abidun, ni mtu tu afanya ibada lakini hana elimu, wal akharu alimun, na mwingine katika hawa watu wawili mwingine ni mtambuzi wa elimu ya dini. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fadlu al-alimi ala al-abidi, ubora wa mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni, kafadli ala adnakum, ni kama nilivyo mimi ubora wangu, bimaana ubora Mtume sallallahu alayhi wasallama na asiyokuwa mtume. Ahibana fillah, Tunaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameweka ubora wa wanazuoni kama ubora wake. Mwanazuoni anachukua nafasi ya mtume kama ilivyobainisha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume atamzidi mwanachuoni kwa kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni nafasi nyingine. Lakini hawa wanazuoni wanafanya miongoni mwa kazi za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kuwa sawa wanazuoni na wasiokuwa wanazuoni. Hii ni miongoni mwa fadhila za wanazuoni. Allah anasema qul, sema ewe Muhammad, qul li ummatika hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza wakawa sawa wale ambao wana utambuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao hawajui? Faljawabu la, jibu ni kwamba hawawezi wakawa sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanalolizingatia hili ni wale watu ambao wana akili zilizosalimika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab, hivi yule ambaye ana utambuzi yale ambayo yameshuka kwa Mola wako ni haki, anaweza akawa sawa na yule ambaye ni kipofu? Bimaana hana ujuzi, hatambui lolote katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala akatekeleza, wala hatambui chochote katika makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala akakatazika. Jawabu ni kwamba hawawezi wakawa sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo watu ambao wanaweza wakazingatia haya ni wale watu ambao wana akili zilizosalimika. Ahibana fillah, wapendwa katika imani, wanazuoni, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi pale tutakapokuwa tumepata mushkila, kuna tatizo katika dini yetu, Allah akatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Allah anasema enyi mlioamini, mtiini Allah na mtume wake na wale ambao wamepewa mamlaka juu yenu. Ndugu zanguni katika imani, waliopewa mamlaka katika aya hii waingie pia wanazuoni ambao wameichukua elimu ya kisheria. Na ndio maana wewe Allah ametuambia turejee katika kitabu na sunna, lakini hauwezi ukaenda kichwa kichwa, lazima utapitia kwa hao wanazuoni ili waweze kukufafanulia hiko kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Min ajli dhalika, bas kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi mnapotatizika katika mambo ya dini yenu rejeeni kwa wale ambao wanatambua, kama nyinyi mtakuwa hamtambui. Hii ni moja ya fadhila za wanazuoni ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Sote tutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha kitabu cha Qur'an, na kitabu hiki lengo la shabaha kiweze kusomwa na watu wazingatie, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawapa tazkia wana wa chuoni, ndio watu pekee ambao wanakizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kukizingatia. Huu ni ubora wa wanachuoni. Allah anasema watilka al-amthalu nadribuha linnas, na hiyo ni mifano ambayo tuwapigia watu, lakini wama yaqiluha, mifano hiyo hawaitambui wala hawaitilii akilini, illa alalimun, isipokuwa ni wale watu ambao wana utambuzi wa dini, ambao ni wana wa chuoni. Ahibana fillah, katika fadla za wana wa zuoni ni kwamba wamepatwa na khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, anasema mayuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, yufaqihuhu fi din, anampa utambuzi na ufahamu katika dini. Hawa wanazuoni Allah subhanahu wa ta'ala amewatakia khairi, kisha baada ya hapo akawapa ufahamu katika dini yake.
Wapendwa katika imani, katika fadla za wanazuoni ni watu ambao yastahiquna an yarfa'ahumullahu darajat, ni watu pekee ambao wanastahiki kunyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kwa mujibu wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fi surati al-Mujadila, akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua kidaraja. Walilasafi shadid, ahibana fillah, watu kama hao ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua daraja, pamoja na masikitiko makubwa leo hii kuna watu wanaodharau wanazuoni. Aya kama hizi Allah subhanahu wa ta'ala ananyanyua kidaraja fi dunya wal akhirah, katika maisha haya ya dunia na kesho akhira. Kwani kesho yaum alqiyama watu watakapokuwa wakiingia peponi watakuwa wanaambiwa wasome, kisha ndo wanapanda daraja. Pindi watakapokuwa wanaambiwa iqra wartaq warattil kama kunta turattil fi dunya. Tuona hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua kidaraja, na kesho yaum alqiyama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia wasome hali ya kuwa wakipanda daraja za pepo. Hii ni kuonesha manzila yao ni hali ya juu katika dunia hii na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibana fillah, yuwasema mshairi, sisi sote kulluna min Adam wa Hawa, sote sisi asili yetu twatokana na baba yetu Adam na Hawa. Lakini akasema famal fakhru illa li ahli alilmi, hakuna ubora isipokuwa ni kwa wale watu ambao wamepewa elimu. Kwa sababu gani? Annahum ala alhuda liman istahada adilla, kwa sababu wao wako katika uongofu kwa yule ambaye atashikamana na dalili kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahbabi alkiram, subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika kitabu chake kitukufu kwamba watu ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuogopa ni wanazuoni. Allah anasema innama yakhsha Allah, hakika si vinginevyo wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadihi alulama, ni wale miongoni mwa waja wake ambao wamepewa elimu. Kwa sababu hivyo, kwa kumwogopa kwao Allah subhanahu wa ta'ala, yamtathiluna awamir Allah jalla wa ala, wanatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayajtanibuna nawahiyahu, kisha baada ya hapo wanaepukana na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakataza. Anasema Abdurrahman ibn Saadi alayhi rahmatullah katika kuitafsiri aya hii, anasema kwamba wana wazuoni hum ahlu khashya, ni watu ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aujaba lahum khashyatuhum lillah alinkifafu anil maasi, kisha huku kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kukawapelekea wao wakawa wanajizuia kutokana na kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wanakimbilia kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi alkiram, wanazuoni ni watu ambao wanatakiwa msamaha na ulimwengu mzima, kwa sababu inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samawati wal ardin, na watu wa mbinguni na ardhini, hatta namlata fi juhuriha, mpaka siafu wakiwa katika yale mashimo yao, wa hatta alhuta, mpaka samaki wanapokuwa baharini, wanamtakia msamaha yule ambaye anafundisha watu khairi. Na si vinginevyo watu ambao wanaifanya kazi hii ni wana wa chuoni. Ndugu zanguni katika imani, ni fadhila gani zaidi ya hii ya kutakiwa msamaha na kila kiumbe, mpaka siafu wanatakia msamaha mwanazuoni, wanamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah mwenyewe anamtaja vizuri mwanachuoni akiwa katika arshi yake, pia malaika wanamtakia msamaha mwanazuoni, pia na watu wa ardhini kiujumla wanamtakia msamaha mtu ambaye amepewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahbabi alkiram, wana wachuoni wana nafasi kubwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kipaumbele, akawatakia kheri na akawafahamisha dini. Lakini isitoshe ni watu ambao wanazuia ufisadi katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwaelekeza watu katika mambo ambayo yanastahiki na kuwakataza katika yale mambo ambayo hayastahiki. Na ndivyo hivyo anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, anasema laula al-ulama lasara an-nasu kalbahaimi, lau sio hawa wanazuoni ambao wanakataza watu wasifanye mambo maovu, lasara an-nasu kalbahaimi, watu wangekuwa kama wanyama, jinsi wangekuwa wanaparamia maovu pasina ya kutambua hili ni ovu, wanafanya mambo ambayo hayastahiki. Lakini kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya hao watu ni special kwa ajili ya kuelekeza watu katika njia ya sawa. Ahbabi alkiram, kinachotakiwa kwetu sisi ihtiramu ulama. Baada ya kuwa tumetambua wanazuoni wana nafasi kubwa katika jamii, yapaswa sisi tuwaheshimu na tuwape nafasi. Leo hii watu wanaoona wanazuoni ni watu wa kawaida sana, lakini tungetambua nafasi za hawa watu, wallahi tusingewadharau. Yambaghi lana an nahtarimahum fi kulli hin, inatakiwa sisi tuwaheshimu hao wanachuoni kwa sababu ni watu ambao sisi tuwahitajia zaidi. Kwani Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipozungumza akisema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri nnas, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi elimu yake kwamba anainyofua katika vifua vya watu, bimaana mtu akalala akaamka elimu ile haipo. Allah haiondoe elimu kwa namna hiyo, bali walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaiondoa elimu kwa kuwachukua wanazuoni. Hata idha lam yabqa alimun, mpaka pale itakapofikia hatua hakuna mwanachuoni yote aliyobaki, ittakhadha an-nasu ru'asa juhal, watu watajifanyia wale wajinga wa hali ya juu. Fasuilu, wataulizwa, waaftahu bighairi ilmi, kisha watatoa majibu pasina elimu. Wadallu, watapoteza watu, wa adallu, kisha watapotea na wao wenyewe. Ahibana fillah, wanazuoni wana nafasi kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi, akawajalia ni watu pekee ambaye amevifanya vifua vyao ni vyenye nuru, pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa ayatun bayinat, bali hizo ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ziko wazi. Fi suduri alladhina utul ilma, aya hizi zipo katika vifua vya wale ambao wamepewa elimu. Allah akasema, wama yajhadu biayatina, na hakuna anayekanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala illa dhalimun, isipokuwa ni watu ambao ni madhalim, wamezulumu nafsi zao. Ahibana fillah, biidhnillahi alkarim, ili na sisi tupate daraja hii lazima tujitahidi katika kuitafuta elimu ya kisheria ili tupate fadhila hizi. Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua daraja fi dunya wal akhirah. Leo hii nimalizie kwa kauli ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, al-ilmu khairun min al-mali, elimu ni bora kuliko mali. Al-ilmu yahrusuka, kwa sababu gani? Elimu inakulinda wewe, wa anta tahrusul mala, na wewe unahangaika kuilinda mali. Lakini itambulike, mtu atakapokuwa na elimu yake itakuwa inamlinda kuangukia katika mambo ya haramu, itakuwa inamuongoza katika mambo ambayo ni halali. Hivyo anasema alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, alilmu rafiqu nafi'un, elimu ni rafiki mwenye manufaa. Haithuma yamamtu yanfa'uni, mimi ninapotembea elimu hii inaninufaisha. In kuntu fil baiti kana alilmu fi, nikiwa nyumbani mimi elimu inakuwa ndani ya nyumba. Wa in kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi, pia nikiwa katika masoko elimu inakuwa sokoni. Bimaana ninapoingia sokoni mambo yangu mimi nayafanya kielimu. Allah ameniamrisha niinamishe macho wakati napita masokoni, mimi nitainamisha macho ili nisiyatazame yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, fata'allam, jifunze Falaysa lilmar'i yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jailu, jifunze elimu kwani hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua. Walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, na hawezi akawa sawa yule ambaye ana elimu akawa sawa na yule ambaye hana elimu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.